Siku ya Mwanamke Duniani imekuwa ni siku ambayo tunasherekea kwanza kuwa wanawake, na hii siku tunasema wengi tumekuwa tunaichanganya na siku ya mama duniani. Siku ya Mwanamke Duniani ni siku ambayo mtu mwenye jinsia ya kike, hata kama ni mtoto aliyezaliwa leo, yeye anaweza kusherekea siku hii, kwamba yeye kama mwanamke anafurahia kuzaliwa na jinsia ya kike. Kwa nini tunasherekea? Kwa nini sasa tunakuwa na hizi movement? Tunataka kuijulisha jamii kwamba sisi wanawake ni jeshi kubwa, wanawake tunaweza kufanya vitu vikubwa ambavyo hata wanaume wakati mwingine labda wameshindwa kuvifanya. Na tunaona kwa sasa matokeo ya hizi movement, kila tarehe 8 watu wanaposherehekea wamekuwa wanatoa elimu kwa jamii, wanawaelimisha wanawake. Mfano mimi nasimama labda leo nasema mimi ni mwanamke lakini nimefanya hiki na hiki na hiki. Mwanamke mwenzangu naye anatiwa nguvu, na yeye anapata ujasiri. Okay, kumbe mimi mume wangu anaponiambia mwanamke huwezi kwenda kazini, kumbe kuna wanawake wanaenda kazini. Kwa hiyo anaanza kupata nguvu, anaanza kusimama. Ndio maana unaona mpaka tumefika huku, ile jamii ya mwanamke kuwa kiumbe dhaifu ilishapotea kwa sababu ya hizi movement zilizokuwa zinafanyika kila tarehe 8. Kwa hiyo kwa siku ya leo sisi tunaungana na Watanzania wenzetu, lakini tunaungana na watu wote duniani kusherekea sasa siku hii muhimu ya mwanamke duniani. Tumevaa magauni yetu meupe tukiwa tunaonesha kwamba tunatamani usafi huu na rangi nyeupe hii inayoonekana kwenye hili gauni, na mioyo yetu iwe hivyo. Matendo yetu, kila kitu tunachofanya, tunapowahudumia wagonjwa, tufanye mioyo yetu iwe meupe kama hili gauni. Tunaona hata kwenye Biblia rangi nyeupe inatajwa kuonesha kitu kisafi kisicho na mawaa. Anasema dhambi zako hata zikiwa ni nyekundu kama theluji, kama nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Kumbe anamaanisha mtu akitakaswa anakuwa mweupe, kitu kinakuwa cheupe kikitakaswa. Kwa hata sisi tunapovaa, unajua ukiwa umevaa ile gauni jeupe, doa likatokea hapa, labda nimekula kande mchuzi ukamwagikia, litaonesha, yani mtu tangu kule ananiona. Ndivyo rangi nyeupe ilivyo. Kwa hata sisi tunavyoenenda tuwe wasafi, tuwe weupe, ili hata ikitokea kuna dosari ijulikane kabisa kwamba pale kuna mtu hajaenda sawa. Kwa kusema hayo, sisi kama Mbalizi Hospitali naungana na uongozi wa Umoja wa Wanawake Ifisi ambao tuko nao hapa, ambao wengine waume zao wanafanya kazi hapa. Tumeamua kuadhimisha siku hii kwa siku mbili. Leo tutakuwa na kitu kidogo ambacho tunarudisha kwa jamii. Ukisoma hapo wameandika kabisa kwamba usimnyime mtu anayehitaji msaada ikiwa unao uwezo wa kufanya hivyo. Usimwambie jirani yako enenda zako hadi kesho, hali wewe waweza kumpa anachohitaji leo. Lakini chini yake ndio tumesimamia sisi. Wote watatoa kadri wanavyoweza kulingana na baraka Mwenyezi Mungu wenu alivyowajalia. Kwa hiyo hichi ambacho unaenda kukifanya leo ni sehemu tu ya kile Mungu alichokujalia, unaenda kukirudisha kwa jamii. Sisi tukasema tunataka tuwaone wagonjwa walioko kwenye hospitali yetu. Wengine wanapouguza anakosa sabuni kwa sababu ya kutumia fedha nyingi kwa ajili ya kununua madawa na vitu vingine, anakosa vitu vinavyoweza kumsaidia katika kuuguza. Kwa hiyo kwanza niwapongeze wanawake kwa jinsi mlivyojitoa, lakini niwapongeze kwa kuichagua pia hospitali yangu. Sasa hapa mimi najitoa kama mwanamke, nafurahi kupokea wageni kama nyinyi kwamba mmekuja kwa ajili ya kuona wagonjwa walioko kwenye hospitali yangu. Wakisema Mungu awabariki, Mungu awabariki kazi za mikono yenu. Hizi baraka tunazipata sote, mpaka mimi nazipata. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi mwanamke, taifa linanitegemea, watoto wananitegemea. Mimi mwanamke. Mimi mwanamke, taifa linanitegemea, watoto wananitegemea. Mimi
Mama poleni, poleni sana. Basi mbele yenu sisi ni kikundi cha wanawake kutoka hapa Mbalizi Hospitali. Kama tunavyojua leo tarehe 8 mwezi wa 3 ni siku ya Mwanamke Duniani. Kwa hiyo siku hii tumeona tuiadhimishe pamoja na nyinyi ambao mko vitandani. Mngekuwa nyumbani, nafikiri mngeungana kwenye sherehe mbalimbali, kwenye maandamano mbalimbali ya siku ya mwanamke. Lakini kwa sababu mko vitandani, na sisi tumeona umuhimu wenu kama wagonjwa ambao kesho au jana mngekuwa mitaani mkisherehekea sikukuu yetu. Katika kusherehekea sikukuu hii tumeona tuwape kile kidogo Mungu ambacho ametujalia. Hii ni kwa ajili ya kina mama wote. Nafikiri kina mama hawa umeona leo wamevaa hivi, lakini labda jana uliniona nimevaa uniform. Ni kina mama ambao tumetoka hapa hapa hospitali ya Mbalizi.
Haya bibi yangu. Haya, pole. Pole sana bibi. Asante.
Kwa majina naitwa Rose Paulo Nzunda. Mimi nimefurahi sana nilipoona wanawake wenzangu. Nimetamani na mimi ningekuwa mzima, maana na mimi ni mwanamke. Ningeweza kujumuika pamoja nao, hata kama sio hapa, mahali huko nje makanisani huko, na mimi ningeweza kujumuika pamoja. Mimi nawashukuru sana manesi kwa upendo wao wa ajabu, ambapo hawajajali kazi zao, lakini wamethamini sisi wagonjwa. Nasema Mungu awabariki sana. Cha kuwalipa sina, nasema asanteni kwa hali na mali, kwa hivi ambavyo mmeweza kutugusa wagonjwa. Asanteni. Asante. Asante.
Kwa majina naitwa Enala Mwanjibili. Awali ya yote napenda kushukuru hospitali ya Ifisi Mbalizi ambayo kwa leo siku ya mwanamke wameamua kuja kutuunga mkono kama si wagonjwa tuliopo hapa tuliolazwa. Mungu awabariki kwa pale walipoenda kuchota, Mungu akawajazie.